Naitwa ANNIE ALLISTER, dokta wa macho, lakini ni mke wa kuhani Alista GOMBO Maranatha. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu katika kipindi chetu cha mwanamke na uzao wake. Nakushukuru sana. Na kabla tujaanza chochote tukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakayetusaidia. Baba, katika ukuu wa jina lako linalopita majina yote, Mungu mwenye enzi, mamlaka, nguvu vina wewe. Kupitia mamlaka kuu ya jina la Yesu ninaomba msaada wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu na neema ya kunena neno lako kwa kila atakayetazama, akapokea ufahamu, hekima, maarifa, na Mungu wa miungu akapate hatua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni hekima, wewe ni ufahamu, wewe una nguvu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo neema yako kwa kila atakayeenda kusikia na kuona kwa jina la Yesu. Funua akili tupate kuelewa na maandiko, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye kila ufahamu, kwenye kila akili, kwenye kila fikra, na muda na kipindi hiki kikamfai kila atakayeona na kusikia na kumjenga kwa jina la Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, tuko tunaendelea na kipindi cha mwanamke na uzao wake. Tunaendelea kwa habari ya mwanamke na uzao wake, ikiwa ni hatua nyingine tena ambayo tumeendelea na Roho Mtakatifu ametupatia nafasi, tutaendelea mahali ambapo tulikuwa tumeshaanza. Tulishaanza kuangalia toka kwenye mwanzo jinsi ambavyo mwanamke amekuwa lango la mauti, lango la dhambi, lango la uharibifu, lango la laana, lango la mambo hayo yote toka kwenye bustani ya Eden, wakati alipoambiwa asile tunda akala tunda, akaleta mauti kwenye maisha na familia yake mwenyewe. Na tunaona kwamba kwenye Mithali sura ile ya 14 tunaona Roho Mtakatifu anasema kwamba kila mwanamke aliyempumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, na yule ambaye ana hekima anaijenga. Kwa hiyo wakati huu tukiwa na hekima, hekima ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anazungumza kwenye Mithali sura ya 8 kwamba mimi ni hekima, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme wanatawala, kwa msaada wangu wakuu wanahukumu haki. Kwa hiyo tukiwa katika msaada wa Roho Mtakatifu, mwanamke tunapata tena nafasi ya kujenga nyumba. Nyumba ni zaidi ya nyumba ya tunayoiona kama jengo, lakini nyumba ni mwili, nyumba ni familia, nyumba ni uzao wako, nyumba ni watoto, nyumba ni kazi yako, nyumba ni vitu vingi sana. Lakini pia katika wakati huo tukijua kwamba wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni karibu sana. Ndugu mtazamaji, tunao mambo mengi ya kuzungumza na kuweza kujenga. Kama unaye Yesu Kristo, hiyo ndio hekima. Na kama unayo hekima, basi tunaweza tukajenga pale ambapo tuliweza kubomoa kwa upumbavu. Kwa upumbavu upi? Kwamba hatukuwa na huyu Yesu Kristo, hatukuwa na hiyo hekima. Tumeona toka kwenye bustani ya Eden. Kama hukuwepo kwenye toleo la kwanza au kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, basi tafuta kwenye mtandao wetu wa GOMBO MARANATHA Media, utakutana na hivyo vipindi vilivyotangulia, na kwamba jinsi gani kwenye miguu ya mwanamke kumebeba mauti, kwa sababu Mungu alishaamuru hiyo laana kwa mwanamke kugongwa kisigino na nyoka. Na nyoka ni nini? Nyoka ni laana, nyoka ni mauti, nyoka ni uharibifu, nyoka ni kukawishwa, nyoka ni kukwamishwa, nyoka ni uzinzi, ni zinaa, ni ukahaba, ni uharibifu kwa ujumla, ni kwamba ni upotevu. Kwa hiyo tunaona kwamba kama toka mwanzo kulikuwa hamna toba, basi huyu mwanamke miguuni mwake kila alipotembea aliachilia laana, mauti na uharibifu na uovu na vitu kadha wa kadha na uzinzi pia. Na kwa njia moja au nyingine hakuwa na hekima, kama tunavyoona toka kwenye bustani ya Edeni, Hawa hakuwa na hiyo hekima ya kujenga. Lakini sasa tunaye Kristo ambaye yeye ndio hekima, na kwa hiyo tunapata maarifa ya jinsi gani ya kujenga. Kati ya vitu ambavyo tunaweza kutusaidia kujenga nyumba kwa wakati mwingine tena tunaona ni katika habari ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza, kumkomboa au kumtakasa. Neno la Mungu linazungumza katika Kutoka 13:2, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo, ni wangu huyo. Hili neno la Bwana, kwamba kila anayefungua tumbo, kila aliyemzaliwa wa kwanza ni wangu, ni wangu. Kwa nini anasema nitakasie ni wa kwangu? Kwa sababu baada ya dhambi kuingia, mzaliwa wa kwanza alishawaiwa na ulimwengu wa giza na ibilisi na nyoka. Haleluya, haleluya. Alishawaiwa. Kuna nguvu na kuna upekee sana kwa kila aliyemzaliwa wa kwanza. Kuna uthamani na kuna utofauti sana kwa kila anayefungua tumbo, iwe ni wa kiume, iwe ni wa kike. Kuna upekee sana. Na kwa namna moja au nyingine tunaona toka kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo ile sura ya 4, nyoka alikuwa ameshamwahi Adam, mzaliwa wa kwanza wake ambaye ni Kaini, akawa tayari ni wanyoka. Tunaona ule ukaidi aliofanya pale, na kwamba hata alipoambiwa tengeneza, kwa sababu na kuona kabisa nyoka na kuotea, dhambi na kuotea, lakini ni vizuri kutengeneza ili na wewe upate kibali. Hakuweza kutengeneza, hakuweza kufanya yaliyo mema, kwa sababu ndani yake hakuna mbegu ya wema, ndani yake hakuna mbegu ya haki, ndani yake kuna mbegu ya nyoka, ndani yake kuna mbegu ya mauti, ndani yake kuna mbegu ya ukaidi, ndani yake kuna mbegu ya uovu, ndani yake kuna mbegu ya mauti. Kwa hiyo kwake ilikuwa rahisi kuua kuliko kutengeneza, na aliua, na hata alipoua hakuweza pia kutengeneza. Na kwa njia moja au nyingine nataka tuangalie kwa habari ya mzaliwa wa kwanza. Kwa nini Mungu pia anamtaka sana huyu mzaliwa wa kwanza? Kwa nini Mungu anasema nitakasie kila aliye mzaliwa wa kwanza? Kwa nini? Kwa nini pia shetani anamtaka sana mzaliwa wa kwanza? Kwa nini shetani pia anamtafuta sana mzaliwa wa kwanza? Angalia. Nataka tuangalie hii story nzuri ambayo tunaona kwamba wana wa Israeli baada ya kuwa wako utumwani miaka ile 450, wengine wanasema miaka 430, miaka 400 tuseme hivyo. Kutoka kule Misri ilikuwa ni gharama. Mungu akiwa anazungumza kwamba nimewaona wana wa Israeli kwenye ile Kutoka sura ile ya 2 mstari ule wa 24 anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Ukiendelea kule mbele unaona kwamba Mungu alimtokea Musa na akamtuma kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Sikia, kwa wewe msomaji wa Biblia, sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6 mpaka inafika sura ya 12, haikuwa jambo jepesi. Haikuwa jambo jepesi kwa wana wa Israeli kuachiliwa utumwani, kuachiliwa kwenye vifungo, kuachiliwa na Farao, kuachiliwa kutoka utumwani, kutoka kwenye kongwa la adui zao. Haikuwa rahisi. Miujiza mingi ilifanyika. Maombi mengi yalifanyika na Musa. Ishara nyingi zilifanyika. Watu waliona kila aina ya miujiza kule Misri. Mungu alionyesha kila aina mapigo ambayo unadhani, kila aina ishara zilionekana, kila aina miujiza ilifanyika ili tu Farao aachilie. Na nadhani pia hata wewe huenda ikawa umeshafanya maombi ya kila aina, lakini kuna vitu bado havijatokea, kuna vitu bado havijafanyika, kuna vitu bado unaona kwamba vimekwama, kuna mambo ambayo unaona bado. Nikwambie, takasa mzaliwa wa kwanza wako. Huyo ndio lango, ndio mfereji ambaye ndiye anayepitisha baraka zote zote za familia ile, kama ni ofisi, kama ni kanisa, kama ni jambo fulani. Mtakase, mkomboe mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Nina ushuhuda wa familia fulani, familia ambayo ni watu wa karibu, familia ambayo ilikuwa iko vizuri sana. Mzaliwa wao wa kwanza kabisa alikuwa ameokoka tangu akiwa mdogo kabisa, na alikuwa yuko vizuri, alikuwa amejitoa na alikuwa yani yuko vizuri. Akawa sababu ya baraka ile familia, akawa sababu ya kuokoka wale wadogo zake. Alikuwa pia msomi. Lakini siku ambapo alipokuwa ameshaoa, akiwa na kazi, adui alimwahi. Na anajua kwamba kwa sababu hakukombolewa, hakutakaswa, wazazi hawakupata hii neema ya kumtakasa yule mzaliwa wa kwanza, ingawa kwamba alikuwa mtumishi na alikuwa ameokoka. Alipokamatwa tu yule mzaliwa wa kwanza, akapiga ndoa yake, akapiga uchumi wake, alipiga hivi ninavyosema, alipiga kila kitu. Ndivyo alivyofanikiwa. Familia ile iliharibika kuanzia kipindi hicho, maana ndoa ya babake na mamake pia ilipigwa, wazazi wake pia wakaja wakafa, ndugu zake wengine wakaja wakafa, lakini pia hali ya kiroho yote imepigika na wengine wote yani kwamba hawana uwezo. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka ya ajabu. Kama unavyoona kwamba mzaliwa wa kwanza ni kila kitu. Yesu Kristo akiwa wa kwanza anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo kwa kupitia mzaliwa wa kwanza, kama akikombolewa, kama akitakaswa, kama anavyosema nitakasie, huwa vyote vinafanyika vya familia hiyo, vya watu hao vinafanyika kupitia huyo mzaliwa wa kwanza. Kwa kama uharibifu shetani pia akiwahi yule, kwa uharibifu hao wote nao utaingilia kupitia huyo. Haleluya. Tunaona kwamba katika habari ya wana wa Israeli wakiwa Misri, na kwamba baada ya Musa kujitahidi akiwa mwana maombi mzuri sana, unapoona kwamba anasema kwamba akarudi kwa Mungu, ina maana kwamba alirudi tena kwenda kuomba, akiachilia ishara hii, akiachilia miujiza hii, wanapigwa, walipigwa kwa kila aina ya mapigo, walipigwa kwa kila aina ya ishara, walipigwa kwa kila aina ya vitu, mpaka wale wafuasi wa Farao wakasema, Farao, Mwache huyu mtu aondoke. Uone kwamba amekuwa tanzi, uone kwamba amekuwa mwiba. Misri yote ilikuwa imeharibika, vyakula, watu wenye majipu, mainzi, kila kitu ambacho unadhania kwamba hakifai, damu kila mahali, mavyura kila mahali, kunuka, kila aina takataka Mungu aliachilia angani, ardhini, kwenye maji, kwenye mimea, kwenye nini, kila kitu ambacho aliweza kupiga walipigwa. Lakini Farao alikuwa anaishia tu kumwambia Musa, nakuachia. Musa, nakuachia. Hebu niombee rehema. Musa, nakuachia. Lakini kuachiliwa haikuwezekanika. Haikuwezekanika. Mpaka Mungu alipomwambia kwenye sura ile ya 11, Mungu akamwambia Musa, bado liko pigo moja la mwisho. Bado liko pigo moja la mwisho na Farao atawaachia ninyi. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwenye Kutoka sura ile ya 11, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Haleluya. Kumbe alikuwa anawafukuza, lakini haikuwa kabisa kabisa. Ndivyo hivyo nadhani kwamba nataka uangalie na kwako. Yamkini pia unaweza ukawa unaomba alafu unaona kwamba kuna matokeo, lakini kwa muda. Ujue kwamba hajakuachilia adui yako kabisa kabisa. Inawezekana ndio ukaona mambo yanaenda, afu baadaye tena ile hali imerudi pale pale. Wengine wana watoto, wana vijana, wana waume zao, wana watu wao, walevi, atalewa, ataomba, atamwona mtu huyu kama kapona, lakini baada ya muda tena anarudi chakali mara 10 zaidi. Kama ni uzinzi hivyo hivyo, anaweza kaomba akaona mtu huyu kama kakaa vizuri, lakini baada ya muda mara 10. Kama tabia fulani ya ugomvi kidogo, lakini baada ya muda vile vile. Tabia hizo ziko pale kwa sababu yule Farao hajaachia kabisa kabisa. Kwa nini? Mtakase mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Tutaendelea kuona pamoja. Bwana akamwambia bado liko pigo moja. Baada ya kuwa mapigo yamepigwa, mapigo ya kila aina, ya angani, ya ardhini, ya vitu gani, wanyama walipigwa wenyewe, majipu, si kila aina, kila unachozania kwamba Mungu alitumia walipigwa. Misri ilipigwa, kila mimea ilipigwa, wanyama wao walipigwa, kila unachozani kwamba Mungu anaweza akafanya alipiga. Na ndivyo hivyo, inawezekana kwamba umeomba maombi mengi sana na umepiga kila unachozani kwamba umetumia maombi haya na sadaka hizi na kufunga na kukesha, ukapiga adui kwa kila namna, lakini mambo yanaenda kwa muda, yanarudi pale. Ni kwa sababu yule Farao wako hajaachia kabisa kabisa. Kwa nini Mungu hapa anasema bado liko pigo moja? Kwa nini bado liko pigo moja? Ni kweli kwamba bado liko pigo moja. Maana tunaona kwamba kwenye Kutoka 11 mstari wa 4, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote wote katika nchi ya Misri watakufa. Haleluya. Tunaona kwamba Mungu ili wana wa Israeli waweze kutoka ilikuwa ni kwa kupitia wazaliwa wa kwanza. Kumbe wazaliwa wa kwanza wakiwa upande wa adui ni nguvu ambayo mtu wa Mungu kupenye na kwa ni ngumu. Kama mzaliwa wa kwanza wako hajatakaswa, hajakombolewa, zeni kumbe upande wa mtakatifu mtu wa Mungu kupenye na kwa ngumu. Haijalishi maombi, haijalishi toba, haijalishi sadaka tunazotoa. Ukisoma kwa wakati wako utasoma kuanzia sura ya 4 mpaka hapa sura ya 11. Kwa nini Mungu anasema bado liko pigo moja? Pigo moja, alafu anasema hilo ndo la mwisho. Na anasema kabisa kwamba Farao atawaachia kabisa, tena atawafukuza, kwamba adui mwenyewe anasema wewe hebu toka. Yaani wewe hapa utakiwe, hufai tena. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema mzaliwa wa kwanza, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama, ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yote, wala hutakuwako mfano wake tena kabisa. Nataka uone nguvu ya mzaliwa wa kwanza, kwamba Mungu alikuwa anaonyesha hivyo vyote. Kwa nini?
Ili kuthibitisha kwamba mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, wewe ambaye unaitafuta kweli ya Mungu, na wakati huu tukiwa tunajua kabisa kwamba wakati wowote Kristo anakuja kulichukua kanisa lake, mwanamke, ili kuijenga nyumba na kwa ajili ya uzao wako, hakikisha mzaliwa wa kwanza unashughulika naye ipasavyo, kuhakikisha kwamba anatakaswa na anakuwa wakfu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akamwambia Farao ataachilia, Farao atawafukuza na Farao ataachilia na mtatoka kabisa kabisa kupitia mzaliwa wa kwanza. Mungu kama alitumia mzaliwa wa kwanza ili kuokoa watu wake, hata leo pia ndivyo hivyo ninavyokupa, na huu pia ni ufahamu na hii ni hekima kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye atakayefanya wewe mcha Mungu kupona kwako, au kiachia mzaliwa wa kwanza kuwa kwenye taabu na kubaki kwenye vifungo na kubaki kwenye hali fulani ngumu. Unaweza ukaona kwamba labda leo hujaona kwa macho, hujaona matokeo yake, lakini kuna ulimwengu wa roho, adui anajua alivyokubana. Haleluya. Na tunaona tukiendelea kwenye Kutoka sura ile ya 11, Bwana akamwambia Musa, Farao hata wasikiza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Musa na Haruni walifanya ajabu hizo mbele za Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke katika nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuwapa ruhusa wana wa Israeli ili Mungu aoneshe kwamba kuna uthamani, kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka, kuna hazina iliyofichika kwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kusudi ujue kwamba uthamani na nguvu na uweza uko katika huyo mzaliwa wa kwanza. Mungu hakuacha kwanza wale watu watoke, yani kwamba alisubiri wakati huu kufunua uweza na nguvu iliyoko kwa mzaliwa wa kwanza. Na tunaona kwamba Mungu alifanya hivyo. Ukisoma kwenye Kutoka sura ile ya 12, Bwana aliwaambia hivyo wakati alipopita, na akasema kwamba usiku huo alipita na wana wa Israeli wakiwa salama kupitia damu za kondoo tu, na kuwa ishara hiyo damu kwamba ndio Pasaka kwenye milango. Lakini wana wa Israeli watoto wao ambao ni wana wa Misri wazaliwa wa kwanza wao walipigwa, waliuliwa, walikufa. Na walivyouliwa tunaona kwamba wana wa Israeli walitolewa na tena kwa kufukuzwa, na walipendelewa, waliachiliwa na mali zao, waliachiliwa vitu vyote ambavyo walikuwa wanavitaka, walitoka na vitu vyote. Musa aliitwa yeye, so tena yeye alimfuata Farao. Tunaona kwenye Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 31, akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni na kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga wa mikate yao haijatiwa chachu na vyombo vyao wakaondoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona kwamba hao watu walikuwa wanatamani kutoka. Watu walikuwa wanatamani kumtumikia Mungu, walitamani mali zao. Wakisema kwamba tunaondoka na mali, anawaambia hamtoki na mali. Wakitaka kutoka mle wanaambia kwamba kama ni sadaka toeni humo humo. Wakitaka watoto wanasema hapana, watoto waacheni, tokeni nyinyi wakubwa tu. Kila walichojaribu Farao hakuachia. Kwa hiyo nataka ujue nini? Kwamba kuna uthamani na kuna nguvu na kuna uweza na kuna kusudi la mzaliwa wa kwanza ambalo Mungu alifundisha hapa, liwe fundisho kwako na kwangu kujua kwamba mtakase mzaliwa wa kwanza kama anavyosema katika Kutoka 13:2. Kuna uthamani na kuna thawabu na kuna baraka na kuna heshima, kuna utukufu, kuna vyeo, kuna baraka, kuna mafanikio, na kama lango ambalo mzaliwa wa kwanza wa kike na wa kiume Mungu anakuwa anawahitaji kwa sababu ya vitu hivi walivyo navyo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Zaburi ya 89:27 Mungu akasema Daudi na kujalia kupata zawadi ya mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya kutunuku vile vitu na kuviachilia zile baraka ambazo alikuwa anataka kuachilia mle, kwa sababu Yesu pia ni mzao wa Daudi. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa habari ya kumtakasa mzaliwa wa kwanza popote pale alipo. Mzaliwa wa kwanza, kwa nini wanajikuta wanapata shida sana? Kwa nini wengine wanakufa? Mimba ya kwanza kwa nini lazima iharibike? Kuna familia iko hivyo, nimekutana navyo.
Utasikia mzaliwa wa kwanza, mimba ya kwanza ilitoka. Oh, mimba ya kwanza, au mwingine anakuambia kwamba nilikuwa shule nikatoa. No, hizo zote ni sadaka kwenye miungu. Yule mzaliwa wa kwanza anakuwa upande wa shetani, anakuwa ni mali ya shetani, analiwa hata au anatumika nyota yake. Au mzaliwa wa kwanza kwani anakuwa hapo ni shida ya ndoa? Kwa nini mzaliwa wa kwanza anaonekana kama vile mzembe fulani hivi? Yaani anakuwa kama mzembe mzembe fulani, kama ajali fulani. Kwa nini pia mzaliwa wa kwanza mara nyingi anakuwa pia wengi wanapotea nyumbani? Yaani wengi huwa hawapendi kukaa nyumbani. Anaweza kaondoka akapotea, alafu sisi mzaliwa wa kwanza wetu aliondoka hatujui yuko wapi. Kwa nini mzaliwa wa kwanza wengi pia wanajikuta iwe ni wa kike au wa kiume, sio rahisi kuoa, sio rahisi kuolewa na ndoa moja. Kwa nini ataolewa, ataachika au atazaa kwanza nyumbani alafu ataenda? Kuna vitu vingi tutaendelea kujifunza, lakini kwa leo tutaomba kupitia huyu mzaliwa wa kwanza ili kuendelea kumtakasa mbele za Mungu hapo ambapo mapigo yameendelea kupigwa na kwamba mzaliwa wa kwanza bado akiwa amekamatwa. Tuko nafasi nyingine tena usiku wa leo, wakati mwingine huu tutaenda kuomba kwa habari ya mzaliwa wa kwanza. Haijalishi kwamba umeshaomba mara ngapi, haijalishi kwamba ameshashikiliwa mara ngapi, lakini leo tutaenda kuomba kwa mfumo huu wa Kutoka sura ya 12 ambao huyu mzaliwa wa kwanza Mungu akapita kufanya hukumu kwenye ile miungu ambayo wazaliwa wa kwanza kizazi hata kizazi kilikuwa kimeshaamriwa kwamba watakuwa upande wa Farao. Ina maana kwamba atakuwa upande wa miungu au atakuwa upande wa mizimu ile, atakuwa upande wa ukoo ule, atakuwa upande huo, kwamba hatakuwa mtakatifu wa Kristo, hatapitisha vitakatifu vya Kristo, hatakuwa baraka katika upande wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyo ndiye tunaenda kumkomboa kwa neema na kwa damu ya Yesu Kristo. Waibrania 11:28 anasema kwamba hata Musa alifanya Pasaka kwa imani, ile damu ikawa sababu ya kukomboa. Kwa hiyo nasi pia tutatumia damu ya Yesu Kristo Pasaka wetu, kwa maana anasema na tuifanye Pasaka kwa yasiyochachika kwa weupe wa moyo. Hiyo damu ya Yesu Kristo tayari tumeshapewa. Haleluya. Tutaenda kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, katika ukuu wako, weza, mamlaka na nguvu, ninasema asante, ninalibariki jina lako. Asante kwa neema yako ambayo Bwana umenipa kunena kwa habari ya mzaliwa wa kwanza kifungua tumbo, kwa jina la Yesu Kristo ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza wa wote, mtangulizi wa wote, kichwa cha wote. Yesu Kristo uliye Alfa na Omega, Yesu Kristo, ninakuleta kama mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya yule ambaye amejihudhurisha mbele zako muda huu kwa ajili ya kumkomboa au kujiletea mwenyewe kama mzaliwa wa kwanza katika Yesu uliye mzaliwa wa kwanza wote. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninamleta mwanamke huyu na mzaliwa wake wa kwanza, ninaleta uzao wake mbele zako Mungu mtakatifu, mtakatifu, kwa neno lako kumtakasa, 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 kumsafisha, kumtoa kwenye chachu ya kale ili kuwa donge jipya kwa damu ya Yesu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo, ili tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. E Mungu, ninaileta hiyo damu ya Yesu Kristo Pasaka kwa imani. Katika damu ya Yesu Kristo ninaileta kwenye malango, kwenye miimo, kwenye vizingiti, katika jina la Yesu Kristo. Na muda huu Bwana ukapite ili kuhukumu miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya kabila ambayo ilitwalia wazaliwa wa kwanza kwa maneno, kwa sadaka, kwa ibada, kwa miungu, kwa ishara, kwa alama, kwa uganga, kwa matambiko, kwa mazindiko, kwa vyakula, kwa agano lolote lenye ushahidi. Mungu mtakatifu, kwa mavazi, kwa majina ya urithi. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kamba zote za kuzimu, minyororo ya uovu ambayo imewekwa mitego kwa mzaliwa wa kwanza wa kike, wa kiume, kuzuia kuzaa, kuzuia kuoa, kuzuia kuolewa, kuzuia kufanikiwa, kuzuia kusoma, kuzuia e Bwana wa mabwana, kukwamishwa, kucheleweshwa, kurudishwa nyuma, kila ambacho kimenenewa, kila ambacho kimekusudiwa, kila ambacho kinazuia, e Mungu, kwa jina lako, kwa neno lako Yesu Kristo, Waebrania 11:28, hiyo damu ya Yesu Kristo ikawa ishara kwa huyo mzaliwa wa kwanza, ikawa ishara na ileta juu yake kwenye malango ya moyo, ya nafsi, ya elimu, ya ndoa, iwe ishara kwenye miimo, na inyunyiza kwa imani na kuipaka kwenye vizingiti vya juu na miimo miwili. Damu ya Yesu Pasaka, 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 damu ya Yesu Pasaka. Bwana ukapite, malaika wako wapite, wapite kwa jina la Yesu na panga za moto kuhukumu kila aliye mzaliwa wa kwanza wa ukoo huo.
Katika ulimwengu wa giza, wa miungu hiyo, madhabahu hizo, waganga, wachawi, walozi, wanyama wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo miungu ikasambaratishwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana fanya hukumu, Yesu fanya hukumu. Bwana, wivu wa nyumba yako, wivu wako, hukumu yako, hukumu yako kwa kinywa chako, ulimi ambao ni ukali, upanga wenye makali kuwili, ukahukumu, ukaangamize, ukaangushe, ukavunje, ukatoweshe kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, angani, ardhini, mbele kwa jina la Yesu na nyuma, pande zote Bwana ukahukumu miungu yote ambao Bwana wa mabwana kwa maneno, kwa maagano walitoa wazaliwa wa kwanza. Hayo maneno yao ninayafuta, maagano yao ninabatilisha, nikipeleka damu Yesu, nikitengua kila makusudi, kila ibada, kila vikao, Mungu mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiwasogeza wazaliwa wa kwanza mbele zako Mfalme, mbele zako Mungu wa miungu, mbele zako Yesu Kristo, uliye mzaliwa wa kwanza, uliye mtangulizi wa wazaliwa wa kwanza, uliye kichwa, uliye kiongozi, kwa nuru ya Kristo ya ajabu. Ninaomba nuru yako ikawe juu yao na damu ya Yesu ikawe juu yao, damu ikanene agano jipya juu yao, likiondoka la kwanza lililokuwa linafanya kazi juu yao wazaliwa wa kwanza na kusimama jipya. E Mungu, kwa damu ya Yesu, Waebrania 10 mstari wa 9 na wa 10, sasa hivi ikawe juu ya wazaliwa wa kwanza wote, wa kike na wa kiume, kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao, kwenye elimu yao, kwenye utumishi wao, kwenye miliki yao, wanapoingia, wanapotoka, hata kwenye hatima yao. Agano jipya katika Yesu aliye mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza kwa wazaliwa wa kwanza inaonena mema, ikawe juu yao, ikinena mema, ikawazingire, ikawashindie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, inatangaza upya Kristo, tukifuta hatia zote, tukifuta mashtaka yote, tukiachilia nguvu ya ushindi juu ya wazaliwa wa kwanza. Ninaruhusu ufalme wako juu yao na mapenzi yako Bwana. Ninawatakasa na kuwaweka wakfu wazaliwa wa kwanza wote, kabila, jamaa, lugha, mataifa yote ni mali ya Bwana. Umesema hao wazaliwa wa kwanza ni wangu hao, nami nawatakasa kwa damu ya Yesu Kristo na kuwakabidhi kwako katika damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya upatanisho wa Efeso 2:13, na kuwajenga katika msingi wa Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la msingi, wakaishi na wakawe thamani. Kwa jina la Yesu akawe baraka, kwa jina la Yesu akawe lango la utukufu sasa na hata milele. Amen.